Kwa muda mrefu sana umekuwa ukipambana kuheshimika katika maisha yako, lakini hutokuja kuheshimika mpaka utakapoacha hizi tabia kuu mbili. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa unaona kile nitakachokuwa nakuwekea katika hii channel. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Namba moja, hutokuja kuheshimika kama utaendelea kutegemea thamani yako kutoka kwenye mazingira yanayokuzunguka, mazingira ya nje. Yaani kama thamani yako itategemeana na watu wanaokuzunguka, wakupongeze, wakusifie, wakuambie unaweza, wakuambie wewe ni mzuri, wakuambie kazi yako ni nzuri, ndio utakuwa motivated. Hutokuja kuheshimika daima katika maisha yako. Labda uache hiyo tabia. Kuna baadhi ya watu ambao usipowaambia kwamba wanafanya vizuri, mara nyingi huwa wanakata tamaa katika maisha yao. Na hao watu huwa ni watu wenye tabia ya kugairisha mambo, na ni watu ambao mfano akiposti kitu kwenye mtandao wa kijamii, usipowawekea ile like au ka comment au kafanya kitu ambacho wao wanakifikiria ndani mwao, huwa ni watu wanakata tamaa. Hivi jifikirie, mwanafunzi anakuwa shule anaandikiwa zero na anaambiwa wewe ni wa mwisho, lakini anapotoka shule, anapoenda mtaani, anapambana na anafanikiwa na kuwa tajiri. Anawadhihirishia watu waliokuwa wanamwambia yeye ni zero, yeye ni empty kwenye kichwa chake, kwamba ubora wangu na thamani yangu haitegemeani na mawazo yenu ama na komenti zenu. Anakuwa ni mtu mkubwa sana. Kama utakuwa na tabia ya kupata nguvu na ujasiri wa kupambana kwa sababu watu wamekuhamasisha na wamekuambia wewe ni mzuri, unachokifanya ni kizuri, na maana kwamba umewapa nguvu na uwezo wa kukuhukumu, nguvu na uwezo wa kukufanya uonekane ni wa chini. Maoni ya watu ni ya muhimu sana, na asiyekubali maoni ya watu muda mwingine ni mpumbavu. Lakini maoni ya watu yasikufanye kupoteza thamani yako ama kujiona kabisa hufai katika upambanaji, kwa sababu utakapowaonyesha watu kwamba wao ni kila kitu katika mafanikio yako au katika ukuaji wako, watajiuliza, hivi kwa nini tumwamini huyu mtu wakati yeye hajiamini? Kwa nini tumkubali wakati yeye hajikubali? Mwisho wa siku hawatokuamini, hawatokubali, utaendelea kudharaulika kwa sababu ushawakabidhi thamani yako kuweza kuicontrol. Lakini utambue kwamba kujikubali huwa ni tabia ambayo inatengenezwa, kwa sababu watu wengine huwa hawajikubali na thamani yao huwa hawaitambui, kwa sababu wanashindwa vitu vingi. Mwisho wa siku wanajiona kwamba wao wenyewe hawawezi kujitegemea kuweza kufanya jambo fulani mpaka mawazo mengine ya watu yatokee. Ni lazima utengeneze tabia kuwa unajiamini, na hiyo tabia unaweza kuitengeneza kwa kuweka mipango ama malengo ambayo ni madogo madogo yanayoweza kufikika. Mwisho wa siku unapopata au unapofikia yale malengo yako madogo, utengeneze tabia ya kunajipongeza. Umeweka malengo ya wiki, ya mwezi na mwaka. Unapokuwa unayatimiza tu, celebrate, jipongeze. Mwisho wa siku utakuwa unatengeneza hali ya kujionyesha kwamba wewe binafsi unaweza, na kadri unavyoitengeneza hiyo, unajipata unakuwa ni mtu ambaye unajithamini. Namba mbili, hutokuja kuheshimika kamwe. Labda uache tabia ya kuwa unajisaliti wewe mwenyewe. Inawezekana unajisaliti katika mambo yako unayokuwa unayafanya. Ni mara ngapi unaweka malengo yako lakini hautekelezi malengo na mipango yako? Ni mara ngapi unasema naacha pombe lakini baada ya muda huachi, unaendelea tena? Mara ngapi unasema naacha sigara? Mara ngapi unasema naacha kitu fulani lakini hufanyi? Mara ngapi unaweka mipango ya kwenda kutekeleza lakini unajisaliti wewe mwenyewe? Sasa watu wanapokuwa wanakuona vile unavyopanga na vile unavyoshindwa kutii na kutekeleza yale unayoyapanga, ndio vile vile ambavyo wanawaza kwamba huyu mtu kama kashindwa kujiheshimu na kuheshimu yale anayoyapanga, namna gani ambavyo atakuja kuheshimu kile mimi nitakachomshirikisha tufanye wote, namna gani ambavyo atakuja kutii la kwangu kama la kwake tu atashindwa kuitii. Hakikisha unakuwa mwaminifu katika malengo yako. Hakikisha unakuwa mwaminifu katika kile kitu ambacho unakipanga wewe mwenyewe. Unachokifanya ukiwa private, hakikisha ndicho unachokifanya pia ukiwa public. Itakutengenezea sifa ya kuaminika na ya kuheshimika. Unajua vile mtu anavyotenda muda mwingine ndivyo anavyoonekana. Ndio maana unaweza kumwona mtu ukasema huyu ni mwalimu, Huyu ni daktari, huyu ni mtu fulani, na hajakuambia kama yeye ndiye. Kwa nini? Ameshafanana na yale matendo ambaye anayafanya. Ukiweza kuacha hizo tabia mbili, basi watu watakuheshimu, watu watakuamini, watu watakutii, kwa sababu watakuwa wanajua wanamtii na kumthamini mtu anayeona thamani yake, mtu anayejiamini. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Swala la msingi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini, ili nitakapokuwa naweka chochote kinachokuhusu uwe wa kwanza kukipata. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera.